Nalitukuza jina lako na kuliinua. Ninawasogeza watumishi wako mikononi mwako, e Bwana. Mchungaji wetu aliyeko safari, mama yangu mchungaji, e Bwana, ninamweka mikononi mwako. Ninaenda kinyume na kila nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila uharibifu mahali pale kanisani kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu za giza zikapate kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu mipango yao, ninaharibu kazi zao kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ni Mungu usikiaye maombi, wewe ni Mungu unayejibu kwa moto. Ninaamini Bwana utakwenda kufanya jambo na Bwana utakwenda kujitukuza katika hili, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu, nikiomba yote na kuamini kwamba Bwana utaendelea kutulinda na usiku uwe Bwana utakuwa ni wa baraka, utatutetea na kusema nasi. Sema na kanisa lako e Bwana, na litapata kusikia. Amen. Jesus, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na kila nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu mipango yao, ninaharibu kazi zao, kila nguvu za giza zilizopo maeneo haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaharibu kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza zikapate kushindwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaweka usiku we Bwana mikononi mwako kila adui, maana umesema ya kwamba watakuja kwa njia moja na kwa njia saba watatawanyika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Malaika wa Bwana wakapate kulinda maeneo haya na kuweza kusimama na kutulinda na kututetea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uweza wako na nguvu, e Bwana, vikapate kutamalaki mahali hapa. Wewe ni mwema na mwaminifu, nikiomba wote na kuamini, e Bwana, amen.
Nitaongea na mchungaji msaidizi.
Ah, okay.
Nafikiri itakuwa haina shida.
Basi sawa, mimi nitamwambia ajiandae ili aje.
Sawa, usijali.
Ah, amina mama, ubarikiwe.
Amina, karibu sana.
Shalom. Amina mama.
Asante, karibu sana.
Ah, asante mama, bye.
Asante Rose kwa upendo wako.
Ah, asante mama. Ah, bye.
Haya, amina.